Hapa nilipo nipo katika chuo kikuu cha Tom Mboya katikati mwa mji wa Kisii, ambapo unavyotazama nyuma yangu ni katika ukumbi ambapo shughuli ya kuhamasisha vijana kutoka maeneo mbalimbali humu nchini.
I have never wished to be a politician, but I've always wished to be a leader who can then so much into impacting lives, not just by PR, but by manifesto. And then he did ask a question that how did I become?
Unavyotazama katika ukumbi huu, hivi ndivyo hali ilivyo katika eneo ambalo tulipo kwa sasa. Vijana kutoka maeneo mbalimbali wanaendelea kuhamasishwa kana viongozi mbalimbali wakiwemo, naona kuna mbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma na vilevile seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang. Nataka tu kuzungumza na baadhi ya viongozi katika eneo hili ambao tayari wamekwisha fika hapa kutuelezea tu umuhimu wa shughuli hii. Bwana, tutazungumza naye mbunge wa eneo hili, karibu katika runinga ya Citizen. Katika mchakato huu mzima tunaona kuna vijana ambao wameletwa hapa siku hii ya leo kuhamasishwa siku hii ya kimataifa ya vijana. Hebu tueleze umuhimu wa shughuli hii hapa.
Yeah, this is a very important engagement for us as the people of Homa Bay, especially those of us who are in leadership. We've been hearing very many complaints about the gap between those who are in leadership and the people. You remember from 2024, when we had the Gen Z uprising against the finance bill, the major complaint was that the leaders are not listening. So it is an opportunity not just to hear that we don't listen, but we want to know how we should listen and pick directly from them in terms of their perspectives. Yeah.
Na shukrani sana. Na tunaye pia seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang' ambaye pia anajihusisha katika masuala haya. Hebu tuambie umuhimu wa shughuli hii kabla tujaanza kuzungumza na vijana katika ukumbi huu.
Asante sana. Leo ni siku ya vijana kote ulimwenguni, na ningependa niwatakie vijana wote a happy International Youth Day. Leo hapa Homa Bay tutakuwa tunazindua a model youth policy ya kuhakikisha kwamba gatuzi la Homa Bay na gatuzi zingine ziko na mwelekeo mwafaka wa kuhakikisha kwamba kipengele 55 ya katiba ambayo inahusisha haki za vijana imefikishwa. We've talked about many ways of involving young people. Some of us have talked of intergenerational dialogue. Intergenerational dialogue is part of what we are going on with today. The big problem has been that we, the politicians, have been talking to the young people and not them talking to us, so that we can be able to understand them. We also want to ensure that some of the resources that we are spending on young people transition from just being good political tools and become economically powerful tools to raise these young people from the ground so that they can get opportunities, but more importantly, so that they can create opportunities for themselves and others.
Asante sana. Ikiwa ni siku ya vijana, nataka tu kuteremka hapa chini ili nizungumze na vijana ambao wanahusishwa katika mchakato huu mzima. Nitakuwa nikianzia sehemu hii ya katikati nizungumza na baadhi ya vijana kabla tujazungumza na viongozi ambao wamebaki. Tutaanza na huyu mwanadada hapa, tuambie unaitwa nani, alafu shughuli hii ya leo wewe unatarajia nini?
Asante sana. My name is Josephine. I'm Josephine Moy from Kiambu County. And I feel devolution is very a good strategy to get us to know more about and to get us to where politically closer. But I'm expecting today that our leaders will give us the solutions, actually not what they are planning to do. We want to hear what they have done and what you are expecting, and the more we are expecting to hear from them. Yeah, thank you.
Asante sana. Huyo mwanadada hapo kutoka kaunti ya Kiambu. Tunayo kijana mmoja hapa, tujue anatoka kaunti gani. Hebu tuambie unaitwa nani, kisha umuhimu wa shughuli hii siku ya leo nyinyi kama vijana.
Yes, thank you. My name is Bernard Ogola from Homa Bay County, Suba South. Huh? So we are here particularly to celebrate our day, our International Youth Day, and we are to share with our leaders to distinguish between leadership and politics. Actually, it is true that as young people, our political leaders, we've lost trust in them. Huh? And for this matter, we need to now discuss with them the best way forward so that we can work together. At the end of it, youth being empowered, and more importantly, we have to acknowledge the role of SHOFCO. Actually, they've shown to us that there's so much in youth, and They're really empowering youth in terms of what we can do best in order to understand and maybe empower youth. So more importantly, we are here just to and share cause.
Asante sana.
Thank you.
Na ulivyosikia hapo, nataka sasa nizungumze naye naibu wa gavana ambaye pia amefika katika ukumbi huu, pia kutuelezea tu kile ambacho matarajio yake ni yapi na masuala yanayofungamana na uongozi wa vijana. Karibu katika runinga ya Citizen. Ukitazama kule kamera, hebu tuambie tutarajie nini siku ya leo?
I've just come.
Okay, atazungumza baadaye. Tunaye naibu chancellor wa chuo kikuu hiki cha Tom Mboya. Ukitazama kamera bado.
Yeah.
I'll just hold it for you.
Okay. Yeah. Thank you very much. I want to take this opportunity to thank Citizen for coming to cover this important event. My expectation in this event is that these young people are going to be given opportunity in terms of knowledge and skills so that they can be able to independently make decisions that are beneficial not only to themselves but to the country. The reason being is that age is on their side, and therefore, given that opportunity and space, they should be able to help move this country forward. So as a Vice Chancellor of this institution, I'm not only interested in getting students who are coming to this university, but also to associate this university with organizations that are changing lives in terms of the development of this country. Thank you.
Asante sana. Naam, shukrani sana. Ulivyosikia hapo kutoka kwa washikadau mbalimbali katika shughuli hii nzima, wanasema wako tayari kwa mazungumzo na vijana na vilevile kuhakikisha kwamba masuala yanayofungamana na uongozi sio tu katika kaunti hii bali katika taifa nzima yameshughulikiwa ipasavyo, na vilevile masuala yanayofungamana na yale ambayo mahitaji ya vijana yakiwemo ukosefu wa kazi na vilevile jinsi tu ya kuhakikisha kwamba masuala ya vijana yameshughulikiwa ipasavyo. Kwa hivyo nitakuwa kuwaelekeza liko mwenzangu Mashirima Kapombe kule katika uwanja wa shule ya upili ya wavulana ya Homa Bay ili tuweze kusikia yale ambayo yanazidi kujiri katika eneo hilo.
Naam, shukran Crispin. Katika eneo hilo ambalo ni chuo kikuu cha Tom Mboya hapa katika kaunti ya Homa Bay ambapo baadhi ya viongozi wana mdahalo na vijana katika siku ya maadhimisho ya kimataifa ya vijana. Hapa pia tunaendelea na mdahalo wetu tukiwa na vijana kutoka kaunti mbalimbali. Sasa hivi tumeungana hapa na mmoja kutoka kaunti ya Nyeri ambaye ataweza kutueleza mengi tu kuhusiana na jinsi kaunti hiyo ya Nyeri imebadilika tangu ugatuzi uanze kutekelezwa mwaka wa 2013. Na mgeni wetu ambaye yuko hapa ni Hassan Wanjiku. Asante sana kwa kuungana nasi. Bado tuko naye Sharon Barasa kutoka kaunti ya Mombasa. Hassan, tueleze ni mambo gani ambayo umeona yamebadilika tangu ugatuzi uanze kutekelezwa mwaka wa 2013?
Shukran sana Mwashirima kwa kunipa nafasi hii kama mwakilishi wa vijana kutoka huko Nyeri. Pia nichukue hii nafasi kwanza kuwatakia vijana wote kutoka Nyeri na nchi nzima sikukuu ya kusherehekea siku ya vijana yenye furaha na fanaka. Shukran. Tukirudi katika swala la ugatuzi, mimi kama kijana ambaye nimekuwa ni mwenye kuzaliwa na kulelewa kule mashinani, kupitia ugatuzi tumeona mabadiliko mengi. Zamani tulipokuwa wadogo ungeona ya kwamba barabara kujenga ilikuwa tatizo likubwa sana. Kulikuwa na shughuli za kusambaza maji ambazo kama ungekuwa ni mwenye kusubiri serikali kuu kutoka Nairobi ili eneo fulani liwe wenye kupata mawe, kulikuwa na maji, hii kungekuwa na changamoto nyingi. Lakini kupitia ugatuzi tumeona ya kwamba zile kazi ama shughuli zimekuwa ni zenye kuletwa karibu na mwananchi. Kwa mfano kupitia kama mfano wa maji, tumeona kwamba kuna kampuni ndogo ndogo za maji za katika every sub county.
Kampuni kwa sababu ziko pale mashinani, kupata kuweza kufanya ile kazi ama kujua changamoto ya eneo ambalo halina ya ile huduma inakuwa ni rahisi. Vile vile kupitia ugatuzi, wakati ambapo zile development zinakuwa ni zenye kutufikia pale pale, hakuna siku hizi shughuli ambayo inaweza kufanywa bila kufanya kitu ambacho kinaitwa public participation. Kwa hivyo shida zetu ambazo za mashinani zitakuwa ni zenye kushughulikiwa, kwa sababu sisi kama wananchi wa eneo lile ndogo ama kijiji kile ndio tutakaosema tunapendekeza eneo hili liwekwe barabara, kijiji fulani kipate maji, kijiji fulani kipate stima, kwa sababu tunaulizwa changamoto zenyu huku mashinani ni zipi.
Naam.
Vile vile kama vijana, ugatuzi umetupatia nafasi katika uongozi. Tutarudi uongozi, kuna kitu ambacho kinaitwa Ward Development Committees. Zamani tukitaka barabara, babu zetu ama baba zetu wangefaa kupanda gari na kuelekea hadi Nairobi ili kuweza kutafuta project ya maji. Hivi sasa katika ile Ward Development Committee inahusishwa pia, kuna idadi ya vijana, kuna idadi ya wasiojiweza, wazee na pia kina mama. Hivi hivi, kwa hivyo interest zetu ama masuala ama matatizo yetu ya vijana tutakuwa ni wenye kupatia kipaumbele katika ile kamiti.
Aha.
Kwa hivyo
Na hili jambo la public participation ambalo umelitaja, ningependa pia Sharon alizungumzie.
ndio.
Mara nyingi utapata kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hili jambo limefanyika hatukuhusishwa. Ni kwamba hayo matangazo hayawafikii ama yanawafikia, lakini ule muda wa wananchi kuweza kushiriki katika kujadiliana kuhusu maendeleo katika kaunti zao ni jambo ambalo wanalipuuza.
Utaelewa ya kwamba public participation zinafanyika, lakini kuna changamoto ndani yake. Lakini tunasema sisi kama vijana tusipokuwa ni wenye kuhudhuria zile public participation, tuhusishwe na tutoe sauti zetu, tutakapokaa kando, kumbuka hakuna jambo ama swala letu litakuwa ni wenye kuzingatiwa. Kwa hivyo kupitia, tulikuwa zamani na yale mafikira ya kwamba maoni yetu hayatakuwa ni yenye kuchukuliwa kwa uzito, lakini kupitia sisi kama viongozi wa vijana tumekuwa tukipitia shirika ambazo si za kiserikali kuelimisha vijana wenzetu ya kwamba ni lazima tushiriki, ni lazima tujitokeze, ni lazima sauti yetu iwe ni wenye kusikika. Kwa mfano kuna Youth Voice Platform ambayo ni ya shirika la Shofco, imetuelimisha ya kwamba kuhudhuria katika public participation ni jukumu letu. Sisi kupata nafasi za uongozi ni jukumu letu, lakini hapo mbeleni tungesema public participation, wacha wazazi wetu waende wazungumzie maji, wacha waende wazungumzie mambo yengine. Kwa hivyo changamoto sisi kama vijana ni kwamba tuwe ni wenye kwanza kuhudhuria, tuwe ni wenye kupeleka maoni yetu na mambo ambayo yanakuwa ni yenye kutugusa. Kisha baada ya hapo tusipokuwa ni wenye kusikizwa, kuna katika katiba kuna kitu inaitwa petition. Wakifanya kinyume na mambo ambayo tuliokuwa ni wenye kueleza, tutakuwa ni wenye kuelekea sehemu ambayo ni ya mbele na kuweza kupinga yale maamuzi.
Sharon, kwa upande wako, vijana katika kaunti ya Mombasa wanashiriki vilivyo katika hivi vikao vya wananchi kutoa maoni?
Naam, Mashirima, mi kitu ambacho ningependa kusema kuhusiana na public participation, mimi kama kiongozi wa vijana Mombasa County ni jukumu langu, kwa sababu huwa inatangazwa, tutatangaziwa tarehe zote zitakuwa hapo, japokuwa utapata kuna zingine zinafatana, utapata ward fulani itakuwa asubuhi, nyingine itakuwa saa 8. So mimi kama kiongozi wa vijana katika Mombasa County nafaa nichukue jukumu la kupost katika social media zangu, kuambia marafiki zangu, ukipata tumia wenzako pia, ili mwenye hajasikia kutoka kwangu asikie kutoka kwako. Na huwa nasema sisi ndio sauti. Sisi tunafaa tufanye nini? Tutoe sauti yetu isikike. Tusipojitokeza hatutasikizwa. Na the moment tumekuja sisi sote hapo tukiongea tutasikizwa. Lakini mimi nikienda pale kama Sharon, kama kiongozi wa vijana, sitasikizwa kwa sababu hakuna government itanisikiza mimi nikiwa peke yangu. But tukija sisi wote tutasikizana. Na ukiangalia saizi ADP katika Mombasa imekuwa juzi tu last week ambapo vijana walijitokeza kwa wingi na walipata kutoa views zao. Ukiangalia mambo za hizi kazi mtaani, pia vijana waliongelea, walitaka kujua wamewekwa katika kundi gani.
Walitaka kujua sisi tuta benefit vipi kama vijana. Ukiangalia kuna policies ambazo vijana wengi walikuwa wazijui, but saa hizi tunafuatilia hizo mambo na policies kulingana na venye hapo nyuma mambo na civic engagement ilikuwa haiko mtaani, but saa hizi tunajaribu, japokuwa youths wengi hawapendi kuketishwa chini waongeleshwe, but yule ambaye atakubali nikikuongelesha mambo na civic engagement, nikwambie uko na rights zako wewe, inafaa ujitokeze, utoe sauti yako, uongee na usikike. Ukienda ukiambia rafiki yako, wajua kuna venye wewe ukiketi ukisikiza na nikikwambia mimi fanya hivi fanya hivi, si unaona inakuwa tofauti. Umenisikiza, naja nakwambia wewe kama rafiki yangu, unaelewa kulingana venye umeelewa. Tukijitokeza pale, nikitoa views zangu, ukitoa views zako, tutasikizwa. So saizi kitu ambacho ningependa kusema, ugatuzi umekuja ukatupea power. So hiyo power yetu tuko nayo mkononi, ni sisi wenyewe tujue tutaitumia vipi.
Naam. Na hao vijana ambao labda hawajaweza kujiunga ama kuwa kwenye vikundi kama CBO na NGO wanasaidika vipi ili kuweza kujua kwamba kuna kikao kinafanyika mahali fulani na hivi ndivyo tunajipanga kuelekea huko? Manake lazima muangazie kwamba wakati ambapo mtu anasafiri kutoka eneo fulani hadi eneo fulani, yule ambaye yuko kwenye NGO ama CBO ana nguvu kidogo kwa sababu ana hela za usafiri kwa mfano, ili aweze kufika pale. Sasa kwa wale ambao hawajajiunga na vikundi hivyo, wanaweza kufanya nini ili waweze kupata faida kama hizo?
Naam, Mashirima, unaona uzuri ni kwamba hizi ADP zinafanyika katika ward level. So ikifanyika kwa ward yako, hakuna kijana ambaye atasema hajui kwa chief. Lazima ujue chifu wako kwa sababu uko na right ya kujua chifu wako, kitambulisho utakipata vipi kama hujui hata chifu wako yaitwa nani. So hizo ni mambo ambazo tunatembea mtaani, hatuangalii wenye wako CBOs peke yake, hatuangalii wenye wako kwa NGOs. Sisi tuko pale kuwakilisha a whole world.
Naam.
Mimi kama nasimamia Changamwe na make sure Changamwe nzima youths wote wamekuwa katika usawa. Hatuangalii wenye wako CBOs na wenye wako NGOs peke yake.
Hassan, katika kaunti ya Nyeri, vijana tunaona zaidi wanapotokea haswa wakati ambapo wanahisi kuna sheria ambazo zimefanyika kwa njia ambayo wao hawakuhusishwa, ama wakati wanahisi kwamba uongozi unaenda njia isiyoeleweka. Je, wanaelewa kwamba huu ugatuzi unawapatia nguvu zaidi ya kuhakikisha kwamba wanapata maendeleo mahali walipo?
Vijana tumekuwa kwa muda mrefu tukiwa na mawazo hayo ambayo ni mapotofu ya kwamba jambo likifanyika kama ulivyosema, tuwe ni wenye kufanya tuchukue sheria na tufanye mambo kinyume na katiba. Ila katika vile Sharon ameeleza kwamba civic education ndio kitu cha kimsingi katika maendeleo na katika ugatuzi. Kwa hivyo kuna wale vijana ambao wanaelewa ya kwamba sheria inasema hivi. Kwa mfano, serikali itakapokuwa ni yenye kupitisha sheria ambayo ni kinyume na maoni ambayo tuliyatoa katika mashinani kule katika public participation. Tuna nguvu ya kisheria ya kwanza kuelekea kule katika maeneo yale bunge, tuwe ni wenye kuwasilisha mjadala ama mswada ambao ni wa petition. Tukishapeleka petition isipokuwa ni yenye kuzingatiwa kama tulivyokuwa ni wenye kutarajia, tunaweza enda sehemu ambayo ni ya mwisho ambayo ni ya mahakama. Na tutakapokuwa ni wenye kupitia hizi njia zote tatu za kisheria na wakatae kutusikiliza, hapo tunaweza kuchukua sheria mikononi mwetu.
Naam.
Lakini kabla ya kupitia njia hizo, tunakuwa ni wenye kukosea sisi kama vijana kwa kutosikiliza na pia kutofuata sheria na mikakati ambayo imewekwa katika nchi yetu.
Asante sana Hassan, asante sana Sharon. Tunapumzika kidogo mtazamaji, lakini tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Tutakuwa tunasikiza kutoka kaunti ya Meru, kaunti ya Machakos, kaunti mbalimbali tu kuhusiana ni matunda gani ambayo wananchi wanaona yaliyotokana na ugatuzi kutoka mwaka wa 2013 ambapo ugatuzi ulianza kutekelezwa. Na hapa studioni tutakuwa na vijana wengine kutoka kaunti zingine tofauti. Usiondoke hapo ulipo.